Kwa vyovyote, namwomba Mungu neema nisishindwe kutimiza wajibu wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo heshima kama mgeni kuongea na ninyi neno la faraja katika kuwatuliza wale wote ambao wametokana na Joseph Kitau Mkenda, nikianza na ubavu wake mama mjane Wamshekwe, pole sana. Watoto nikimfahamu Efremu na wengine wote, wajukuu, vitukuu na wote tuliokusanyika hapa ni kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kwa maisha ya mzee Joseph Kitau Mkenda. Kwa kumbukumbu zilizoandikwa kwenye ubao wake, ameishi miaka 100. Ni safari ya usiku na mchana ambayo haina mapumziko. Ni safari ya kuchosha, safari ngumu, lakini hakuikatia tamaa na aliendelea kuishi mpaka alipoambiwa asante, umemaliza safari kwa njia ya kifo. Na sisi tumekuja tufanye yale ambayo ni wajibu wetu kwa wale wanaofiwa. Moja, kuwaimarisha kwa kuwapa pole, lakini kumwombea marehemu ili mahusiano yale aliyoishi na sisi yatakaswe na ashirikishwe lile tumaini la sisi kuwa Wakristo, siku moja kwenda kukutana na Kristo. Mtume Paulo katika somo la kwanza anatuuliza maisha ni nini? Hello. Hello. Maisha ni nini? Maisha ni nini? Eh? Maisha ni nini? Alafu kifo ni nini? Paulo katika hilo somo alisema maisha ni nafasi ya mtu kutekeleza wajibu wake katika jamii husika, hasa baada ya kupokea imani. Nafasi ya kutimiza wajibu wako. Baada ya leo, Baba Paroko hatauliza tena taarifa za mzee Joseph Mkenda kwenye jumuiya, kwenye bahasha ya zaka, wala kwenye msalagapo hata tafutwa huko tena. Na nilipofika, paroko alinidokeza kwenye sikio langu kwamba mzee alijitahidi kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kama alijitahidi kutimiza wajibu wake, hana wajibu mwingine tena anaoweza kufanya. Lakini mimi na wewe, yaani baba paroko huwa anakuachaga unahubiri mwenyewe. Mimi huwa tunahubiriki wote. Mimi na wewe bado tuna kazi. Mimi na wewe bado tuna kazi ya kufanya. Bado tuna kazi ya kufanya. Mtume Paulo ametuambia kifo na uhai wetu huwa vinakuwa mahali pamoja, lakini ukishalala ukiamka uhai, sema umeshinda. Uhai umeshinda. Ukilala tena ukiamka uhai umeshinda. Yosefu amefanya hivyo kwa miaka mingapi? Kila akilala akiamka yuko hai. Kila akiamka, kila akilala akiamka, mpaka alipofika akaambiwa, mzee, sasa hilo umefaulu, usirudi tena huko, umeshafanya ya kutosha. Paulo amesema hivi, wote tunasafiri. Tunafanya nini?
Na mimi nafanya nini? Kwenda wapi? Sema unatujia. Halafu nimefika hapa njia panda. Njia si zimegawanyika? Nimeambiwa naweza kuchagua kwenda tetenicho. Naweza nikaamua kwenda au nikaamua kwenda mbele. Haya, tuseme basi hapa tumeambiwa ni mwisho, hakuna njia nyingine. Simama hapo uonyeshe kwamba hakuna njia. Fanya haraka. Fanya hivyo kwamba hakuna njia. Kwamba sasa usishushe mikono. Kuna njia ya kwenda huku au wale mnaoona tuko pamoja. Alafu zina maandishi ya namna mbili. Zina maandishi ya namna ngapi? Huku kumeandikwa ukienda huku unaenda kufa. Ukienda huku unaenda kuishi. Wewe ungechagua kwenda wapi sho? Ungeenda kuchagua kwenda? Ni rahisi kuchagua kuishi, lakini ni vigumu kutimiza wajibu wa uhai. Sawa? Paulo amesema kadiri ya safari yake na alivyoishi kwa matumaini, ye angechagua kwamba mimi nakwenda Jamani, mwate kwa chochote kiandike kufa, cha kufa ni kipi? Basi kumbe nimekosea mimi. Chochote kimeandikwa nini? Paulo akasema mimi ningechagua chaguo la kwanza, ningechagua nini? Nyie wote mkasema mnachagua kwenda kufanya nini? Mnaona? Ni uchaguzi tu wa kuzoea. Kuna sababu yoyote ya kwenda kuishi? Kuna mtu yeyote hapa ana sababu ya kuishi? Paulo amesema mimi nachagua kufa kwa sababu nilikuwa nasafiri nikijikinga na hatari zote, siku moja nikifa nikutane na nani? Na Kristo. Kwa hiyo nikifa leo nina hakika naye kwenda kukutana naye ni nani? Akasema lakini najua Mungu hatanipa hilo sasa hivi. Kwani alifia pale pale? Alifia pale pale? Wewe utafia hapa leo? Nyie wote mlichagua tu kwamba mnataka kwenda kuishi, lakini hamna sababu ya kwenda kuishi. Una sababu yote ya kwenda kuishi? Ha. Yaani kama una sababu ya kwenda kuishi, sema ni nini ambacho ulipaswa kufanya na ambacho hujafanya, na ukitoka hapa unaenda kufanya. Kwenda kupiga maji. Ndatemea mamata. Ni nini cha maana ambacho hujafanya ambacho ukitoka hapa utaenda kukifanya? Wako watu ambao walishasahau mpaka sala ya kutubu. Nimesema uongo? Wako sio? Kuna watu ambao ukiangalia kwenye ile daftari la jumuiya utafurahi kwamba hawa hawajui maana ya kuishi, hawaendaji kwenye jumuiya. Wako hawapo? Kuna watu wametelekeza familia zao, si mnasema tu wapo? Wapo hawapo? Kuna vijana ambao hawafanyi kazi. Nikikaa kimya mnaulisema tu wapo au hawapo, kama huko wanachapaga kazi wewe useme. Kuna watu walishaacha sakramenti ya kitubio siku nyingi. Kuna watu walishaacha ekaristi mara wala hata hakumbuki tena. Sasa wewe unataka kuendelea kuishi tu ili mwishoni siku moja nini kitokee? Paulo amesema kwa kuwa mimi nimeambiwa sitakufa leo, kila hatua ninayopiga ni lazima nimwambie mtu, wewe usini uwe rafiki wa Yesu. Ndilo kazi tunayowapeni mnapotoka hapa. Kila mmoja akamtafutie Yesu mtu atakayeacha maisha ya zamani aweze kupokea maisha mapya. Mzee Joseph amedumu katika safari hiyo kwa miaka 100, bila shaka akiwa anajitahidi kuwa kielelezo kwa tumaini siku moja atakutana na Kristo, na siku hiyo ndio hiyo siku alipoitwa, na leo tunamuombea ili anapokwenda kubisha hodi pale kwa Yesu aweze kufika salama. Injili ya Luka sura ya 17 imetuonya juu ya kutangatanga katika imani. Tumeambiwa imani yetu sio ya kutangatanga kama watu wanavyotaka kutubabaisha kwa sababu ya kushindwa kusimama imara katika imani. Naomba msimame imara katika imani, mbali na magumu na changamoto mnazokutana nazo, mwambie mwenzako kwa sauti kubwa, simama imara katika imani. Simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku uo, simama utasimama, simama, simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku uombe, utasimama. Wanaume, mbona nyinyi mmekaa kimya hamwimbi? Hawa wanawake nimewaimbisha hizi nyimbo, nimewaimbisheni. Hawa wanaume wengine mbona walikuwa wamekaa kimya? Maana yake hata hilo hujalifahamu. Nenda kajiunge na kwaya basi kuanzia leo ujue kuimba, kama hukuwahi kujua kuimba Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 inasema mbinguni ukienda ni kuimba tu na kumsifu Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa tujihadhari katika kuyumba katika imani. Watatokea watu ambao watawaambia Yesu yuko kule, Yesu yuko Yesu amekuwa ni kitu cha kuhamisha kama kitambaa kichafu. Tumeambiwa tusimame imara. Tukaambiwa tujifunze kukataa kusumbuliwa kuanzia sasa. Tumeambiwa siku Yesu atakapokuja, ukiwa juu ya paa usifikirie kwamba kuna vitu vyangu kule ndani. Yosefu alipokufa hakuwa na vitu vya kuchukua, alichukua hata kimoja. Kwa hiyo tunafundishwa kuanza kukataa. Kataa watu wabaya, kataa vitu vibaya, kataa mazingira mabaya, anza kukataa ubaya kuanzia leo, ili huyo mwana wa damu atakapokufika ukute ulishazoea kukataa mabaya. Tumeambiwa pamoja na mpango mkubwa na mzuri alionao Mungu wa kutaka kutuokoa, tusiposhirikiana na neema yake itakula kwe. Kwa nini? Tukaambiwa wakati wa Nuhu watu waliambiwa, jamani, kuna vitu vya kumchukiza Mungu vinaendelea huku, tuache, ingieni kwenye safina. Waliingia wote, wakamcheka, akaingia. Mvua iliponyesha waliweza kuokolewa? Hapana. Tukaambiwa kule Sodoma watu walifanya mabaya mpaka Mungu kasua akataka kuokoa ule mji, wakakosekana watu 10 katika mji mzima ambao wanamcha Mungu. Walikuweko wangapi? Walikuweko wangapi? Wa kwanza Lutu, wa pili mke wake, wawili mabinti zake. Wale mabinti walikuwa wanachumbiwa. Lutu akawaambia wale vijana, jamani, semeni ndoa ni lini? Wakamwambia, mzee, hawa watoto wako ni mabomu nini? Mbona unatuhimiza himiza namna hiyo? Acha ondokeni, kwanza tutaki watoto wako. Ndio wakageukia kule kubaya kabisa. Wangekubali wakaoa, ule mji tumeambiwa ungesalimika, kwa sababu ilikuwa inatafutwa namba fulani. Nafasi yako inaweza ikaokoa familia yako, inaweza ikaokoa jumuiya yako, inaweza ikaisalimisha kanisa, inaweza ikalisalimisha taifa, kama utafanya yale yanayokupaswa na kwa wakati wake. Pamoja na upendeleo wote wa kutaka kuokolewa, shirikiana na neema ya nini? Malaika walienda Sodoma. Leo umepata bahati ya upako. Malaika wakawakamata Lutu, mke na watoto mikono, wakawaambia, leo mambo ni mazuri kwenu, kwa sharti moja, msiangalie nyuma. Waliposikia harufu ya vichwa huko, Lutu aliangalia nyuma, watoto waliangalia nyuma, mke aliangalia nyuma. Sauti kubwa. Kwa nini? Alikuwa udhaifu. Hawa wadhaifu wameisha huko mashati au bado wapo? Mbali na kuangalia nyuma na kuwa chumvi, mume wake aligeuka. Wazee, wacheni kukwama kwenye safari ya uokovu. Nendeni kule anakowaita Mungu, acheni kukwama kwenye matatizo. Lutu alisema kama limeshakuwa chumvi, wacha liwe chumvi, mimi na pasua kwenda kwenye uokovu. Wewe unabaki pale upokei, singehongwa na mfele kila mfe. Kwani uhongwe na ve? Umekosa vitu vingine vya heshima vya kufanya mpaka ubaki uhongwa tiki. Muwe waaminifu katika maagano yenu. Mbali na kushikwa mkono na kanisa kwa njia ya mafundisho ya kudumu, wako wengine watakaoshindwa kupokea huo mkono wa malaika kuvuka kwenye majaribio. Tumsifu Yesu Kristo. Swala hili la kujikatalia ambalo Yesu amelizungumzia ni swala gumu, sio swala jepesi. Na Yesu asemage mambo mepesi, anasema mambo magumu, mambo madomari. Sawa sawa, anasema mambo magumu. Siku moja namalizia, kuna mwanamume walikuwa wanagombana na mke wake kila mara kwamba wewe sio mwaminifu. Mke wake anamwambia ni watu wananichongea kwako tu, mimi ni mwaminifu. Sema basi kwa sauti kubwa, mimi ni mwaminifu. Basi ikatokea katika uaminifu huo akapata ujauzito, akajifungua mtoto, na mume wake sio na jirani, lakini kila alichokuwa anaambiwa si mwaminifu. Akiwa na kitoto kichanga akakilaza chumbani, akasema ngoja niende pale bana, wanapiga muziki pale, nikapata hapo na mimi kidogo. Sasa anafika pale watu wanamshangaa, mbona umejifungua siku za karibuni, ungechukua ukanywe kule ndani. Akasema na huu muziki nikachezea kule ndani pia, acha anacheza chako kidogo hapo. Ghafla anasikia ukunga, wanakuja, moto umewaka. Moto umefanya nini? Umewaka. Sasa baada ya moto kuwaka, majirani walishafika wote. Yeye alipokuja akajua tu kwamba mtoto yuko ndani, na mtoto akiungulia ndani, yule mwanamume atakapokuja lazima ataniua tu. Sawa? Wanamkamata, akapita tu kwa neema ya Mungu akafika pale kitandani alipokuwa amelala mtoto, akachukua, akatoka vizuri kwa spidi. Alipotoka nje akasema, Yesu asante. Hata akija kigombana watu watasema huyu mama ni shujaa, alitoka ndani na moo. Pale ilipodondoka taa kwamba hauwezi kuingia tena kule, akasema ngoja nimpe mtoto nyoo. Kufungua hivi, nyau, nikipaka alikuja nacho, akaacha mtoto kule kitandani. Waiwafo. Waiwafo. Huo mfano uwafundishe kwamba Mungu hawezi kudanganywa wakati wote. Kama umezoea kutoroka toroka, utakuja kuondoka na paka siku moja uache mke, utakuja kuondoka na paka uache mume, utakuja kuondoka chupa ya kevanti uache wazazi, utakuja kuondoka na mbundibudi sijui uache wajibu wako. Basi maisha, uhai ni nafasi ya kutimiza wajibu wako. Mzee Joseph amejitahidi kwa miaka 100 kufanya yale aliyoweza, ndio tunayeombea utakaso. Roho ya marehemu mtumishi wako Joseph apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Unaona, paroko atakaposema watakaopokea kuna watakao cha komunyo wakamate kitu kingine.